Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibbai almushahidina walmushahidati, ahlan bihadratikum jami'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja mji wa Madina, kulikuwa na Mayahudi wakawa wanamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam na vitabu vyao, sio Taurati, la, walikuwa wana vitabu vyao Talmud na Mishna. Hivyo ndivyo walikuwa navyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile sisi Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim. Wakija kumwambia Mtume sallallahu kwamba hili ni haramu, hili ni haramu, hili ni haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie walete Taurati. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia kullu ta'amin kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Taurat. Yani Israil alikuwa ana mambo aloyaharamisha yeye mwenyewe, sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio aloharamisha. Min qabli an tunazzala at-Taurat, kabla ya kuteremka Taurati. Kwa hivyo ilipoteremka Taurati ikasahihisha yale mambo ambayo kwamba aliyoharamisha. Kwa hivyo hawa waliokuwa wakimjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vitabu vyao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin, waambie Muhammad kwamba walete Taurati, wasije na hivyo vitabu vyao vya bashar. La, waambie waje na Taurati, fatluha, wasome ikiwa ni wakweli. Ni kama leo uniambie kwamba jambo fulani ni haramu kwenye hadithi fulani, alafu mimi nikwambie fa'atu biquran fatluha in kunta minas sadiqin, nikwambie lete Qur'ani unisomee. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii aya anatuonesha kwamba dini ni katika kitabu chake, wala sio katika vitabu vya wanadamu. Haram ni ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kitabu cha mtu yoyote. Halal hivyo hivyo, maamrisho, makatazo hivyo hivyo ni katika amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni lazima yawe katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala sio kwenye vitabu vingine. Lakini maal asafu shadid, jambo la kuhuzunisha ni kwamba sio sisi ummatul Quran peke yake, hata ummatul Injil, hata ummatul Taurati ni gora moja sote. Tumefuata vitabu vya wanadamu na tukakiwacha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kila hukumu utakayoisikia husikii kwamba yatoka kwa Mwenyezi Mungu, bali ni hawa za watu, na sisi twafuata bila kutaka kuhakikisha. Na hili lote linaletwa unapomtukuza mwanadamu na ukamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumetukuza maneno ya mwanadamu na tukayadharau maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote unapomtukuza mwanadamu, akili yako inafungika na huwa huoni lolote analokwambia wewe waona ni sawa. Sababu nini? Ni takdis, umemtukuza. Mmoja katika filosofa wakubwa anaitwa Socrates, ambaye ni Mgriki huyu, asema ni filosofa mkubwa, lakini awaambia wanafunzi wake, ana lastu failasuf, kwamba mimi si filosofa, na yeye ni filosofa. Wakamuuliza kwa nini? Akasema Socrates, kwa sababu mwanadamu anapomtukuza mwanadamu mwenzake, basi lolote analosema yule bwana ambaye kwamba alotukuzwa, watu wanalifuata bila ya kufikiria, bila ya kutumia akili zao. Na hii ndiyo hali ya kweli tulonayo. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wamewafanya wale mashekhe zao na wale maduati wao arbaban min dunillah, kwamba ni rabb min dunillah, pasi na Mwenyezi Mungu, yani wanawatwii badili kumtwii Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dini wa kutuiwa ni yeye peke yake, na tunasema sami'na wa ata'na. Lakini mwanadamu anapotujia na maneno yake ni sami'na wa aqilna, tusikize na tutumie akili zetu. Mada yetu ya leo tutakayozungumzia, ambao anwani yake ni kwamba khurafati ziliomo ndani ya hadithi. Na kama tunavyosema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimteremsha na akampa utume na kisha akamsifu akamwambia kwamba an-nabiyil ummi, kwamba yeye ni an-nabii mtume al-ummi ambaye kwamba alikuwa hajui lolote katika dini, hajui kitabu, hajui imani, hajui lolote. Kwa hivyo ilmu yote na mafunzo yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye aliyemfundisha. Na tukawa tunasema kwamba kila alichofundishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Mwenyezi Mungu ametutajia ndani ya Qur'an. Kwa hivyo chochote unaposikia kwamba qala Rasulullahi na ukaangalia ndani ya Qur'ani hakuna lolote katika hayo maneno uliyosikia qala Rasulullahi, basi ujue huyo alosema hayo maneno anamsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam urongo. Yani usikie maneno ambao ni hukumu, ambao ni sheria, ambao ni maamrisho, alafu maamrisho kama yale hamuna ndani ya Qur'an, basi ujue hayo laisa min indillah walakin min indil bashar, hayo hayatoki kwa Mwenyezi Mungu lakini yatoka kwa mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Mwenyezi Mungu atuambia kwamba ni hasira mbele ya Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu anawakasirikia wale watu ambao kwamba hasira kubwa tena, wale ambao kwamba wanaongea na kisha hawafanyi. Yani yeye anawaambia watu kitu fulani fanyeni, alafu kisha yeye hafanyi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia in attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati lolote isipokuwa lile niloteremshwa wahi. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ndani ya kitabu chake, in attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati isipokuwa wahi niloteremshiwa. Na wahi aloteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Quran, wala hakuna kitabu chengine chochote ambao ni wahi umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni Qur'ani peke yake ndo wahi aloteremshwa. Kwa hivyo Mtume anatuambia yeye hafuati isipokuwa yaliyomo ndani ya Qur'an. Tuangalie hadithi ambazo kwamba ni khurafat, na kisha ubaya zaidi ni kwamba asingiziwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ni kama mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kazi yake, yani picha wanaotuonesha katika hizi riwaya ni kwamba mtume alikuwa kazi yake ni kusema hayo maneno ya khurafat ambayo la asla lahu fi din. Moja katika riwaya ni hadithi ambayo kwamba iliyoko kwenye Sahihi al-Bukhari. Hadithi yenyewe inasema kwamba ursila malakul mauti ila Musa alayhi salam falamma jaahu sakkahu fafaqaa ainahu farajaa ila rabbih. Riwaya inatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Malakul mauti alitumwa kwa Nabii Allahi Musa alayhi salam. Alipofika kwa Nabii Allahi Musa, huyu malakul mauti swakahu, yani Musa akampiga kofi malakul mauti. Fafaqaa ainahu, jicho likatoka, yani jicho la malaika likatoka baada ya kupigwa kofi na nani? Na Musa. Farajaa ila rabbihi, akarudi kwa Mola wake. Faqala, yani malakul maut akamwambia Mola, arsaltani ila abdin la yuridu almaut, yani wanituma kwa mtu ambaye kwamba hataki kufa. Faradda Allahu azza wa jalla ainahu, Mwenyezi Mungu akamrudishia jicho lake. Patosha hapo. Hadithi iko kwenye Sahihi al-Bukhari, inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamtuma malakul maut. Malakul mauti wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewasifu ndani ya Qur'ani, la ya'suna Allahu ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusifia malakul mauti kwamba hawapingi lolote ambalo kwamba aloamrishwa na Mwenyezi Mungu na wanafanya lile waliloamrishwa. Na kama tunavyojua kwamba malaika ni viumbe ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni viumbe ambavyo kwamba vimekuwa program, yani hawana akili. Sio kwamba wana akili malaika, la, Mwenyezi Mungu hakuwapa akili malaika, bali ni viumbe ambavyo kwamba viko program. Kila kiumbe ana kazi yake. Kuna wakusujudu peke yao, hawajui jambo lingine lolote, wao wajua kusujudu. Kwa hivyo kila malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kwa program fulani, hafanyi jambo isipokuwa jambo lake ni hili basi, hakuna lingine analolifanya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatusifia kwamba la yaasuna Allah, hawamuasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amtuma kwa Musa alayhi salam malaika, malaika apigwa kofi na Musa. Yani tunatukulia kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama mwanadamu, kwamba yamtuma mjumbe wake, kisha mjumbe wake aenda kupigwa, yuarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amwambie haya basi, akamrudisha jicho lake, akarudi tena. Yani hizi ndio khurafa ambazo kwamba ziliomo ndani ya Sahihi al-Bukhari. Yani ni jambo ambalo kwamba haliingia akilini, ni kisu ambacho kwamba akili haikubali, ni kisu ambacho kwamba hakina dalili yoyote ndani ya Quran, kwa sababu haya yote habari ikiwa ni habari ya Musa ni katika mambo ya ghaibiyat, na tumesema kwamba mambo yote ya ghaibiyati alomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake yamo ndani ya Quran. Kwa hivyo lengine lolote ambalo kwamba utalisikia katika mambo ya ghaibiyati na halimo ndani ya Qur'ani, basi ujue hilo laisa min indillahi, halitoki kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi ni katika khurafa, malaika apigwe kofi kisha arudishwe jicho lake, kama ambaye malaika ni kama mwanadamu. Hadithi ya pili ni hadithi ambayo kwamba inayozungumzia kuhusu arrajmi. Hadithi yenyewe inasema, iko kwenye Sahihi al-Bukhari. Hadithi yenyewe inatuambia an Amr ibn Maimun, huyo Amr ibn Maimun qala, asema raaitu fil jahiliyati qiradatan ijtamaa alaiha qirdatun, asema wakati wa ujahilia niliona yonda ama gorila, ijtamaa alaiha qirdatun, amezungukwa na mayonda wenzake. Qad zanat, yule alozungukwa amezini. Farajamuha, wakampiga mawe, yani wale mayonda wakampiga mawe nani? Yule mwanamke alozini. Yule mwanamke si mwanamke mwanadamu, la, mwanamke yonda. Asema farajamuha, wakampiga mawe. Farajamtuha maahum, na mimi nikampiga mawe, yani na yeye pia akashiriki katika kule kupiga mawe.
Hadithi iko kwenye Sahihi al-Bukhari, yani kiswa kama hichi kiko kwenye Sahihi al-Bukhari. Kiswa kama hichi chatueleza kwamba huyu bwana ambaye anahadithia aliwakuta mayonda wamekusanyika, wamemzunguka yonda mwenzao, na yule yonda amezini, kwa hivyo akapigwa mawe yule yonda, na yeye pia alishiriki katika kupiga mawe. Yani hii hadithi inatueleza kwamba mtu anapozini, yani hii ni dalili ambayo kwamba wameitukua kutokana na hii riwaya kwamba mwanadamu anapozini akiwa ameoa mume na mke, haki yao ama hukumu yao ni kupigwa mawe kama kufa, ambapo kwenye Quran hukumu ya rajmu la asla lah. Kwenye Qur'ani hukumu ya mtu kupigwa mawe mpaka kufa, yani hukumu ya mzinifu alooa apigwe mawe mpaka kufa, haimo ndani ya Qur'ani. Laisa min indillah, haitoki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal min indil bashar, bali inatoka kwa wanadamu. Si hukumu ya Mwenyezi Mungu alioiweka, bali wanadamu ndo wameiweka. Na hii ni katika hukumu shaitania, kwa sababu hapa tunazungumza kuhusu roho ya mwanadamu kutolewa. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametuwekea hukumu, lakini la, si tukasema hatutaki hukumu ya hiyo. Kwa hivyo sisi tutaleta hukumu yetu ni apigwe mawe. Kisha wakatafuta dalili za kuonesha ama kutilia mkazo, yani kuonekana lile jambo lionekana la kweli, wakatukua riwaya kama hii ikawekwa kwenye Sahih Bukhari. Yani hizi ni riwaya za kutilia nguvu ile hukumu ya kupigwa mawe. Na ukiangalia ndani ya Qur'ani hakuna aya hata moja Mwenyezi Mungu alizungumzia kuhusu rajmu lizani. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametuwekea hukumu, lakini la, sisi tumeigura hukumu ya Mwenyezi Mungu, twataka hukumu yetu sisi ambayo ni hukumu ya kibabari na ya kishetani. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatuambia kwenye Suratu Nur aya ya 2, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Hiyo ndio hukumu ya azani wazania. Yani azani wazania, hapa Mwenyezi Mungu anaongelea wale ambao kwamba ni muhsanati. Yani muhsanati ni kina nani? Muhsanati sio kwamba walooa na waloolewa, la la. Muhsanati ni yule ambaye kwamba anaelelewa. Muhsanati ni mwanamke ambaye kwamba analelewa na familia yake. Maana muhsanati hiya man tuhassinuha, hiya man turaiha. Kwa hivyo muhsanati ni yule ambaye kwamba unayemlea. Kwa hivyo mwanamke aliolewa ni katika muhsanati kwa sababu anaangaliwa na mume wake, na yuko na mume wake anamshughulikia na kila kitu. Binti yako ni katika muhsanati kwa sababu wewe ndio unayemwangalia kwa tarbia, kwa kila kitu. Kwa hivyo binti yako pia ni katika muhsanati. Kwa hivyo muhsanati haingii kwamba ni mke aliolewa, la la la, inaingia muhsanati ni yule yoyote ambaye kwamba analelewa na familia yake, yani yuko na watu ambao kwamba wanamwangalia kipesa, wanamwangalia kitarbia, awe na malezi mazuri. Kwa hivyo huyo ndiye muhsanati. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema azaniyatu wazani, hapa anazungumzia kuhusu muhsanati. Kwa hivyo anatuambia fajlidu kulla wa, Mwenyezi Mungu anasema wapigwe jalda, wala hakusema wapigwe mawe. Kwa hivyo mmetoa wapi arrajmu lizani? Mwenyezi Mungu anatuambia amlahum shurakau shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Je, mko na washirika ambao kwamba walowatengezea dini ambao hakuiruhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo hii yote riwaya ilokuja hapa imekuja ili yatilia mkazo ile hukumu ambao walioiweka kwamba mzinifu ni apigwe mawe. Na hata ukiangalia hadithi yenyewe utajua wazi kwamba hii ni khurafa, hata akili haiwezi kukubali riwaya kama hii ikiwa kweli mnaisoma Quran. Hadithi inatuambia kwamba huyu yonda amezini, yonda anazini. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea hukumu? Mwenyezi Mungu amewekea hukumu. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa taklifu wanyama pia Kwamba wanandoa kuoana, wana hukumu zao. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia hawa ni wanyama, hawana sheria yoyote alowekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawana iqdatun nikahi, hawana lolote. Kwa hivyo leo vipi utuambie kwamba wamezini? Na kisha vipi utuambie kwamba hawa mayonda kwamba farajamuha farajamtuha ma'ahum. Je, wewe ambaye kwamba ulowaona mayonda wanampiga mawe mwenzao, je, ulijuaje kwamba huyu amezini? Ama walizungumza na wewe kwa lugha yao ama lugha ya Kiarabu mpaka utuambie kwamba amezini yonda kama huyo, na wakaamua wampige mawe? Kwa hivyo akili haikubali yote unayoyasikia hapa, na Qur'ani inakataa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumkalifisha mnyama kwa lolote. Mwenyezi Mungu anatuambia yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu, yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku yani siku ya Kiyama, yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu, atayangalia na kuyaona almar'u. Kwa nini hakusema al-insanu ama arrajulu ama almuslim? Kwa nini amesema almar'u? Almar'u, tukirudi katika kaida inna ja'alna qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kaida zake za kutadabbara al-Quran ametuambia kwamba inna ja'alnahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun. Mwenyezi Mungu amejalia Qur'anan arabiyan, yani lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema yauma yandhuru almar'u, almar'u inatokana na maraa. Tunasema maraa at-ta'amu, yani chakula kimeiva, kiko tayari kuliwa. Kwa hivyo almar'u maanake ni yule mtu yoyote balighu aqil, alobalighi na yuko na akili, ajua hili ni la sawa, hili sio la sawa. Kwa hivyo almar'u ni mtu ambaye kwamba yuko na akili yake na yafahamu hili na hili. Kwa hivyo mnyama hana akili, mnyama hana ufahamu wa kufahamu, mnyama hana taklifu yoyote. Vipi leo tuambie kwamba mnyama amezini? Kwa hivyo Qur'ani inakhalifiana na Qur'ani, inahalifiana na mantiq, maneno kama haya. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi haya, na haya si maneno ya Mtume, hichi ni kiswa cha Mtume sallallahu alaihi kisa cha moja katika swahaba, wala sio kiswa cha Mtume, sio kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii riwaya iko kwenye Sahih al-Bukhari. Hadithi ya tatu ni hadithi ambayo kwamba ya ashratu saa, yani dalili za kiyama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni katika ghaibiyat, mambo ambayo kwamba yatakuja mustakbal. Na tumesema jambo lolote ambalo kwamba halimo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na ni katika jambo mambo ya ghaibiyat, basi ujue kwamba halitoki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kiyama ametuambia kwamba la ta'tikum illa baghtatan, kiyama kitatujilia ghafla, hakina dalili fulani wala dalili fulani wala la ta'tikum illa baghtatan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja kiswa cha Nuh alayhi salam kumtajia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akamwambia Mtume Muhammad, tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Baada ya kumwelezea kiswa cha Nuh, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia kwamba hizo ni katika habari za ghaib. Nuhiha ilaika, tumekuteremshia wahi wewe. Kwa hivyo ni wahi minas samai, ya ghaibiyati zote zinatoka kwenye Quran, toka kwa Mwenyezi Mungu, zimo ndani ya Quran. Kwa hivyo ghaibiyati zozote ambazo kwamba hazimo ndani ya Qurani, hizo hazitoki kwa Mwenyezi Mungu. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka, wewe na watu wako walikuwa hamujui hizo habari.
Kwa hivyo vipi leo tuletee habari ambazo kwamba hazimo ndani ya Qur'ani, tena za ghaibiyati za kuhusu kiyama? Hadithi yenyewe iko kwenye Sahihi al-Bukhari inatuambia, yasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la taqumu saatu, hakitosimama kiyama, hata tuqatilu alyahuda, mpaka watu wapigane vita na Mayahudi, hata yaqula alhajar, mpaka litasema jiwe, waraahu alyahudi, hata yaqula alhajar waraahu alyahudi, mpaka litasema jiwe kwamba nyuma yake kuna Myahudi. Ya Muslim, ewe Muslim, hadha yahudi, yani jiwe litasema, jiwe latamka, hadha yahudi, huyu Yahudi, warai iko nyuma yangu, faktuluhu, njoo muue. Yani jiwe litasema, ambazo kwamba hizi ni khurafa za wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakututajia ndani ya Qur'ani habari hizi. Kwa hivyo asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kiyama hakisimami mpaka watu wapigane vita na Mayahudi, na kisha mawe yatawatetea Waislamu. Yani Yahudi atajificha chini ya nyuma ya jiwe, kisha jiwe litazungumza. Sasa sijui litazungumzaje lile jiwe, maanake likizungumza Yahudi aliyojificha chini ya nyuma ya lile jiwe atasikia lile jiwe likisema. Sasa sijui kutazungumzwa kisiri ama atazungumzwa kivipi. Yani mambo hayaingii akilini mambo kama haya. Yani asema kwamba Yahudi atasema njoo nyuma yangu yuko Yahudi umuue. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angekuwa haya ni mambo ni kweli, angekuwa ametutajia ndani ya kitabu chake, lakini yote hii ni kwamba tumegura Quran na watu wanaamini maneno kama haya, wanayaswadiki. Kuna watu hadithi nyingine ambayo maneno ni haya haya, lakini haikuja kwa jina la jiwe, imekuja kwa jina la miti, kwamba miti itaongea. Basi wapanda miti katika mji wa Falastini kufuata hii riwaya kwamba miti itatusaidia, Mtume amesema, kwa hivyo tupandeni mingi hii miti. Ya hakuna ujinga kama huo ujinga, wallahi tena. Yani mwapanda miti ije kuwatetea watu. Wamefikiria mpaka kutengeneza manyuklia, technology iko nyuma, nyinyi mwasubiri miti siku ya vita ije kuwatetea. Wallahi hizi zote unapokigura kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndiyo hali iliyo. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anatuambia wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Wa kulla shay'in, nyote mwajua lugha ya Kiarabu. Wa kulla shay'in, kila kitu. Vipi leo Mwenyezi Mungu asema wa kulla shay'in, kisha wewe uende kwenye kitabu chengine? Vipi wewe Mwenyezi Mungu akwambia tibyanan likulli shay'in ndani ya Qur'ani, kisha wewe la? Kwa hivyo ina maana wewe humswadiki Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akwambia wa kulla shay'in fassalnahu, kila kitu tumekipambanua. Kiyama tumeeleza, kiyama tumeeleza, kila kitu ambacho kwamba mnachofaa mukijue tumeshakieleza. Lakini la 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 la, maneno ya Mwenyezi Mungu mimi siyaswadiki, kwa sababu unapokwenda kwenye kitabu chingine ina maana husadiki maneno ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo shida iliyoko katika mujtamaa wetu. Kwa hivyo turudini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuwe ni wenye kufaulu fi dunya wal akhirah. Wa ila liqa'in akhar biidhnillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.